Kabisa. Asante.
Asante, asante sana katibu. Dakika 2. Willy Maina.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nataka kuchukua tu dakika 3. Na Mr. Speaker, nikianza ni kama tumetoka nje ya mada. Tulikuwa tunafaa kuongelea kitu ilifanyika jana. Na mimi ningependa kuambia Wakenya hivi. Wengine hapa wamechukua wakaichukua na ile upande wa siasa. Mr. Speaker, kama una duka hapa town, ama hujawahi anza biashara, ama brother yako ama sister yako hajawahi ibiwa, ndio unaweza kuja hapa useme kitu ilikuwa mzuri. Na Mr. Speaker, mimi nikiangalia members wengine wanasema oh, waizi walikuwa huku, waandamanaji walikuwa huku juu. Polisi wangekuja kupiga watu huku chini pale wanatuambia waizi walikuwa. Saizi wangekuwa wanasema justice, justice, polisi amefanya vibaya. Huku wanaambiwa kwenda State House, hiyo ni kama kucheza na moto. Huku ndio wanatuambia ni mzuri, sasa tuende State House. Na kwa sababu katiba inatuambia vizuri, ukitaka kwenda kukaa kwa ile nyumba mzee inaitwa State House, wana renovate every time. Kuna njia za kwenda huko. Is either uende usimame kama rais, uchaguliwe, ama uongoje ukuwe mbunge ama MCA utaitwa pale for any conference uende uingie huko ndani. But hii mambo ya kuona ati wanaenda kuingia pale, hiyo tulikataa. Nikirudi mambo ya hapa chini, mimi nilikuwa naona juzi ile maandamano ilipita.
What is your point of
Ningemaliza.
order, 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 order. Your point of information done. Your time is
Mr. Speaker, we cannot sit here without a member to visit the house. Going to State House is not a must to be an MP, to be an MCA. As a Kenyan, I have a right to visit a state office. Yes, I can visit there. Like, wewe, kama jana, wananchi wa Kenya, tunyamaza bwana. Wananchi wa Kenya walikuwa na makumbusho town. Wakaamua waende wasalimie president, wakapata president ako shughuli Kilifi. Wakarudi amani, hawajapata shida iko wapi?
Sawa, sawa.
Mr. Speaker,
Invited? Are you getting invitation?
Yeah. Let us listen to Mwalimu.
Can you listen? Going to State House is not somebody's house. You must be invited, or you are an elected member, or you have been voted there as president. Yeah, not by forceful way.
Or invitation.
Watu wa NASA na yeye bwana.
Sawa. Haya, wacha Dana aendelee. Hiyo ndio bunge. Wacha Dana aendelee sasa.
Mr. Speaker, asante sana.
Yes. Mwalimu, mwalimu tumekusikia.
Mr. Speaker, mimi sipendi kureact kwa hizo vitu. Wacha niendelee na point yangu. Mr. Speaker, niliona hiyo mambo ilifanyika Githurai. Na mimi leo asubuhi nimekuwa Githurai. Wale watu wanasema wanateseka. Mama ameweka machungwa yake amefunika vizuri kwa sababu mlisema ni holiday. Kuna mama ameweka maembe yake amefunika vizuri, ataendelea nayo kazi leo. Kuna mama amefunika ndizi yake ameweka pale. Then mtu in the name of demonstration anaenda anafungua hiyo maembe anabeba, zingine wanakanyaga na unataka ati justice. Kama sisi wenyewe kama tuwezi wafanyia wenzetu justice, then we are lying to this nation. Lazima tukue true to ourselves. Huwezi enda pale kwa duka ya mtu ingie. Na saa hizi tunakuja confess hapa hao walikuwa waizi. Hao waizi wangepigwa bunduki ama wangeuliwa ama wapigwe tear gas. Tena tungerudi kwa barabara tunasema tunataka justice. Mr. Speaker, let us be clear on what we want. Na mimi sina shida na Gen Z. Na mimi nitasema hapa na nitarudia. For us to win ama for Gen Z to win, lazima mtuambie your clear idea kitu mnataka. Hii maandamano wengine walikuwa wanasema Ruto must go, which is right. Wengine pia wakaorganize ati kuna wengine wataka kwenda State House. Wengine wakasema sisi tumekuja kufanya anniversary ya wale watu walikufa. But wale barua iliandikwa ikapelekwa Central. Ilipitia kwa wale wazazi ya hawa watoto walikufa last year, tulikuwa tunawakumbuka jana. Na walisema wao wanataka kwenda kuweka maua pale. Lakini hiyo kitu haikufanyika. Hata kuna mtu aliconsider huyo mama mtoto alikufa. Juzi tumekuwa na tunasoma Daniel, sijui nani, sijui Otieno, sijui Wanjiku, wote waliaga.
But kama tulifika jana, hatukukuwa na ile utu ya kusimama na hao wamama na wababa kwenda kuweka maua pale. So Mr. Speaker, another point. Hii maneno tukiwa hapa na tunaanza kuletea siasa, tunaanza kusema sijui nani sijui nani. Mimi niliwaambia na nitarudia kusema hapa bunge. Hapa bunge, Mr. Speaker, hapa ndio tunapatiana direction. Na tukifika hapa tunakuwa na difference ya siasa. Mimi na support Gachagua. Ati Gachagua asitajwe. Mimi na support Raila ama Ruto. Ruto asitajwe tukiongea. Then hivi vitu tunaongea yote ni upuzi. As I finish, Mr. Speaker, because kuna watu wataka kuongea. Mr. Speaker, mimi hapa bunge tukikuwa na agenda ya kuongelea mambo ya Kenya, kwa sababu najua hii hao member wa Fourth Estate lazima tuheshimu, na hao ndio wanapeperusha hizo vitu tunaonekana huko. Tusikuje kusema upuzi hapa, Mr. Speaker. Mimi nataka kuambia wale wanasiasa na wale watu wanajiita activist. Jana niliona Boniface Mwangi alikuwa anakunywa tu chai hapa at cafe. Wengine walikuwa nakunywa chai Kilimanjaro hapa. Wamevaa apron, wamejishona, wako na uniform. Na wako na vijana kama 20 around them vile nilikuwa nasema. Hawakuenda pale chini, vitu zilikuwa zinaharibiwa for justice. Si kuona wakienda juu kusimama solidarity na wale walikuwa wanataka kwenda State House. Na kesho utaona kama wanaita press ati activist, ati justice or whatever. Let us be true to ourselves. Na ya mwisho nasema kuna polisi pia waliumizwa. Hao pia ni Wakenya, huyo ni mama ya mtu, huyo ni baba wa mtu. Na nawaambia hata tukiwaombea, sometimes tukienda maandamano, hata kama kuna wanasemanga friendly fire kama ya jana ilikuwa hapa. Tunapigana kidogo pia tukiangalia hao watu wamekuwa namna gani. Na hii mambo Mr. Speaker, kuja kupiga kelele hapa ati oh, mara Ruto, mara Gachagua ni upuzi, na mimi nimekasirika Mr. Speaker.
Sawa Willy. Then our member from Meru. This our member from Meru. Then Member Machoge atakuja. Draw near. Then Machoge, you'll come 2 minutes each.
Yeah,
Nimekuona.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Yeah, my name is Willie Maina, and I want to take this opportunity. I want to